Kwenye psychology kuna kitu kinaitwa cognitive distortion. Tukisema cognitive distortion ni hali ya akili ya mtu kuwaza vitu visivyo sahihi na mwenyewe akaviamini japo kuwa si vya kweli. Na mara nyingi akili huwaza yale mambo mabaya mabaya, na hii inatokana na athari ya malezi, makuzi, kuchoka sana, stress na kadhalika na kadhalika. Sasa leo tutazame vitu vitatu. Kitu cha mwanzo, kuna kitu kinaitwa emotional rationalization. Tukisema emotional rationalization kwenye psychology ni hali ya mtu kuamini jambo mwenyewe kihisia pasi na kuwa na ushahidi. Na hii inatokezea sana katika mahusiano ya mapenzi. Mtu anaweza kukwambia mimi nakuona umebadilika na sasa hivi unatoka kwa mwanamume au unatoka kwa mwanamke. Hana ushahidi, sio kweli, lakini jambo hilo analitolea sababu wala hana uhakika. Hii mara nyingi inaonyesha mtu anaanza kupoteza imani na wewe, ama ana wivu, ama ana trauma, tukio ama historia mbaya ilimtokezea juu yako. Pili, kuna kitu kinaitwa scanning. Scanning katika psychology maana yake nini? Ni hali ya mtu kila kati kufikiria mambo mabaya tu. Pengine mmo ndani ya nyumba, akikaa anaweza atafute dosari tu, labda pengine hiyo nguo mbona mmeweka hapa, hichi kitu fulani mbona kiko hapa, jambo fulani mbona liko hapa, wala pengine hakuna sababu, lakini yeye huyo humkuti kuzungumza positive. Kila mara anazungumza negative. Yeye anaweza kujiridhisha, na anafanya hivyo kwa sababu inawezekana ni malezi, makuzi ama maumivu aliyopitia katika maisha yake. Hiyo ndio tunaita scanning. Lakini scanning vile vile ipo positive scanning au scanning positive. Ndio nini? Hali ya akili ya mtu kutegemea hisia zake na akili yake ili ifanye vizuri, lazima apate sapoti ya watu wengine. Anaweza akafanya jambo vizuri, lakini ili ajisikie kwamba hili nimefanya vizuri, lazima watu wengine waambie umependeza, umefanya vizuri. Au kwa mfano, anaweza akakupigia simu, ukiipokea basi anashukuru, umpongeze. Hujaipokea atasema umemdharau, humpendi. Na watu hawa mara nyingi katika mahusiano wanapata tabu, wanakuwa na kitu kinaitwa emotional dependency, wategemezi wa hisia, wepesi kujiua, wepesi kujidhuru na wepesi kuwadhuru watu wengine. Kwa nini inatokezea hali hiyo? Ni kwa sababu akili yake imeathirika, aidha kwa malezi, makuzi ama trauma ama kuwa na sonona kali.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.